Habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi na ya Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuangazia hao waliao katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipo juu ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Hili ndilo neno la Bwana.
Mshukuru Mungu.
Ninakushukuru Baba yangu wa mbinguni, maana hakika wewe ndiwe Mungu. Acha utukuzwe leo, uhimidiwe, maana hakika wewe ndiwe Mungu wa kweli. Nimesimama kama mtumishi wako, Roho wako sasa kanene nami ili nikaweze kunena na watu wako, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Roho wa Bwana yu juu yangu. Nabii Isaya anazungumza haya akiwa anaongozwa na Roho wa Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa na lengo la kusudi ya kwamba akaweze kuwatoa wengi, ya kwamba Roho wa Mungu akamjaa Isaya ya kwamba waambie watu wangu ya kwamba wakati umewadia, ya kwamba waambie watu wangu wakati umefika sasa, ya kwamba wakaweze kutoka katika hizo shida zao, wakaweze kunigeukia mimi, maana mimi Bwana Mungu wao nimeshuka leo hii, maana huu ndio mwaka niliyokubalia ya kwamba watu wakaweze kuokoka. Amen. Ya kwamba huu ndio wakati ambao umewadia, watu wa Mungu wakaweze kubadilika, watu wa Mungu wakaweze kuachana na dhambi zao, wakaweze kuenenda katika nuru ya kweli, maana hakika Mungu Yesu yuko hapa, anatamani akanene nao. Amen. Siku ya leo ni yako, usimtazame yule jirani yako wala ndugu yako. Acha nikuhakikishie, kama isivyo Mungu siku ya leo, hakika utakapotoka na shida zako hapa, sijui kama tutakuwa tumefikia wapi, lakini tuna imani ya kwamba hakika tunaye Mungu anaishi, hakika kunaye Yesu anaishi, ya kwamba leo hii Mungu anatamani kubadilisha maisha yako na kufanya ya kwamba hata yale ya kale yakaweze kuondoka na utu upya ukaweze kutengenezwa katika maisha yako. Maana Roho wa Mungu sasa yuko juu yangu, anatamani akaweze kutengeneza jambo, anatamani akaweze kusimama nawe, anatamani akaweze kukuondosha katika shida zako. Ninanena na moyo wa mtu, haujanielewa bado, ya kwamba ujumbe huu umekuja kwa wakati wake, ya kwamba Mungu aishie mahali pa juu ameona maeneo haya ya kwamba kuna watu wanateseka, kuna watu wana kiu, kuna watu wanahangaika, kuna watu wanalia machozi, hawalali, wanakuta vitu vinatembea katika miili yao, lakini wanaona ugumu wa kumwendea Kristo. Amen. Kristo leo anasema jambo katika moyo wako, ya kwamba nimekuja uganga moyo wako uliohangaika kwa mateso, uliotondeshwa, uliofanywa kwa sasa, hata leo hii unalia machozi. Acha nikwambie leo hii hautalia tena dada yangu, hautalia tena ndugu yangu, hautahangaika tena baba yangu, maana Mungu ameshuka katika maeneo ya kwa Punda. Sijui maana ya kwa Punda ni kitu gani. Amen. Sijui maana yake na sitaki kubashiri, Lakini ninaona alivyo anapitia mateso punda, ni labda wewe nao unapitia, maana punda ameajaliwa kuteseka kwa ajili ya kutenda kazi ya.